Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumapili tarehe 28 mwezi hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni kukaribisha kutizama na kusikiliza haya ambayo tumekuandalia moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tumechambua huku na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa leo tumekuandalia mengi. Utasikia kwamba mahakama ya Moscow imemkamata mshtukiwa mwingine katika shambulio la Machi. Utasikia taarifa hii hapo mpenzi mtazamaji. Pia pale pale jirani ya Moscow tunaambiwa kwamba Zelensky ametoa ombi la msaada wa mifumo ya ulinzi wa anga. Mpenzi mtazamaji, pia taarifa hiyo tunayo. Mahakama nchini Mali imetangaza haina ya uwezo wa kuchunguza kesi za kijeshi. Taarifa hiyo pia utaisikiza hapa mpenzi mtazamaji. Pia tunaambia watu wanne wamefariki katika familia moja huko nchini Tanzania mpenzi mtazamaji, baada ya daraja kukatika mvua ambazo zinaendelea kunyesha nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi zaidi, wewe cha kufanya ambatana na mimi mpenzi mtazamaji mwanzo mpaka mwisho uweze kujua ambacho nimekuandalia asubuhi hii hapa ya leo. Na tuanzie nchini Urusi ambapo tunaambiwa mahakama ya Moscow imemkamata mshtukiwa mwingine katika shambulio la Machi. Wanasema kwamba mahakama mjini Moscow imemkamata mshtukiwa mwingine kama mshirika katika shambulio lililofanywa na watu wanne wenye silaha katika viunga vya Moscow kwenye tamasha moja ambalo liliua watu 144 mwezi Machi. Kituo cha televisheni cha Moscow City Telegram kimesema siku ya jana. Wamesema kwamba raia wa Pakistani anashutumiwa kwa kuwapatia washambuliaji njia za mawasiliano na ufuatiliaji. Jaji katika mahakama ya wilaya ya Bosnan mjini Moscow aliamua kwamba Boroze atazuilia kizuizini hadi Mei 22 akisubiri uchunguzi mmoja pamoja na kesi yake. Shirika la habari la serikali ya Russia RIA Novosti limesema kwamba bwana huyo alikamatwa Aprili 11 kwa siku 15 kwa mashtaka ya utawala wa ulanguzi wa magenge. Shirika huru la habari la Russia Meduza limeeleza kuwa hii ni tabia ya kawaida inayotumiwa na vikosi vya usalama vya Russia kumshikilia mtu aliyeko kizuizini wakati kesi ya jinai ikiandaliwa dhidi yao. Tukitoka pale nchini Russia tunasogea kidogo pale Ukraine, mpenzi mtazamaji, ambao tunaambiwa kwamba Zelensky ametoa ombi la msaada wa mifumo ya ulinzi wa anga. Rais wa Ukraine Zelensky ametoa ombi jipya la msaada wa mifumo ya ulinzi wa anga baada ya mashambulizi ya usiku kucha ya Urusi dhidi ya miundombinu yake katika maeneo ya nishati. Zelensky amesema Ukraine inahitaji idadi ya kutosha ya mifumo hiyo ya ulinzi wa anga pamoja na silaha nyingine ili kulinda mji wake na kupata ushindi katika mstari wa mbele wa vita. Rais huyo ameongeza kuwa kila wakati ni lazima ugaidi ushindwe na kwamba yeyote anayelisaidia taifa la Ukraine dhidi ya ugaidi wa Urusi ni mtetezi wa kweli na wa haki. Wanasema kwamba matamshi ya Zelensky yanajiri wakati ambapo mapema leo hii waziri wa nishati wa nchi hiyo Germany amesema kwamba mashambulizi ya Urusi yamelenga miundombinu ya nishati katika maeneo matatu, huku kampuni moja kubwa ya kutengeneza umeme ya DTEK ikiongeza kuwa mitambo yake minne ya kufua umeme imeharibiwa vibaya. Tukitoka kule Ukraine, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka Afrika Kusini ambapo tunaambiwa Afrika Kusini imeadhimisha miaka 30 ya demokrasia. Afrika Kusini imeadhimisha siku ya jana tarehe 27 mwezi wa 4 2024 miaka 30 ya demokrasia baada ya kumalizika utawala wa ukandamizaji wa kibaguzi, ikiwa ni takribani ni mwezi mmoja kabla ya kufanyika uchaguzi wenye ushindani mkubwa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alipoongeza mafanikio ya nchi hiyo chini ya uongozi wa chama chake cha African National yani ANC.
Afrika Kusini leo ipo katika mahali pazuri zaidi kuliko ilivyokuwa miaka 30 iliyopita, Ramaphosa alisema katika hotuba yake ya kuadhimisha siku hiyo ya uhuru katika majengo ya muungano mjini Pretoria ambayo ndiyo makao makuu ya serikali. Ramaphosa mwenye umri wa miaka 71 ametumia fursa hiyo kuelezea mafanikio na kuboresha yaliyofanywa na chama chake cha ANC ambacho kinakabiliwa na ushindani mkali katika uchaguzi ujao, huku kikiwa katika hatari ya kupoteza kwa mara ya kwanza wingi wa wabunge. Tumefuatilia mageuzi ya ardhi na kutoa mamilioni ya hekta za ardhi kwa wale waliopokonywa ardhi zao kwa nguvu. Tumejenga nyumba za hanati, hospitali, barabara na kujenga madaraja makubwa na miundombinu kadhaa. Tumesambaza umeme na maji safi kwa mamilioni ya kaya za Afrika Kusini, alisema Ramaphosa. Raia wa Afrika Kusini watapiga kura Mei 29 miongo mitatu baada ya uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia mwaka 1964, anakwambia uliotamanisha utawala kandamizi wa wazungu na kuwaweka madarakani Nelson Mandela na chama chake cha ANC. Kura ya maoni iliyofanywa na shirika la Ipsos na imetolewa siku ya Ijumaa imeonyesha kuwa uungwaji mkono kwa chama tawala cha ANC ambacho kilipata zaidi ya asilimia 57 ya kura katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2019 umeshuka hadi asilimia 40. Iwapo ANC itapata ushindi ulio chini ya asilimia 50, basi chama hicho kitalazimika kutafuta washirika wa kuunda serikali ya mseto ili kusalia madarakani. Taswira ya chama hicho imetiwa doa na mashutuma ya ufisadi na kushindwa kwake kukabiliana ipasavyo na umaskini, uhalifu, ukosefu na usawa wa ukosefu mkubwa wa ajira. Ramaphosa alikiri matatizo hayo, lakini akawashutumu wakosoaji kwamba ni watu ambao wameamua kufumba macho kwa makusudi na hayaoni mafanikio yao. Anasema kwamba tumepiga hatua kubwa na tumedhamiria kufanya mengi zaidi, alisisitiza rais huyo wa Afrika Kusini. Takriban theluthi mbili ya waliohojiwa katika kura hiyo ya maoni ya Ipsos wamesema kuwa nchi hiyo ipo katika mwelekeo mbaya. John Steenhuisen, mkuu wa chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance yani DA, amesema katika hotuba yake katika jimbo la KwaZulu Natal kwamba viongozi wa ANC walitoa ahadi nyingi za matumaini, lakini walichofanikiwa ni kuleta jinamizi tu. Kiongozi huyo ameendelea kuwa uhuru wa ukweli unawezekana pale tu unapokuwa na ajira inayoweza kukidhi mahitaji ya familia yako na kujenga mustakabali wa maisha yako. Ipsos amesema kwamba uungwaji mkono wa chama cha DA ulikuwa karibu na asilimia 22. Chama cha mlengo wa kushoto cha Economic Freedom Fighter yani EFF kinatabiriwa kupata asilimia 11.5 ya kura, kikifuatiwa na chama kipya cha rais wa zamani Jacob Zuma cha Ngox na Isiwezi yani MK ambacho kinatazamiwa kupata asilimia 8.4. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na matangazo haya hapa unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa turudi nchini kwetu Tanzania, ambapo tunaambiwa kwamba wanne familia moja wamefariki dunia, madaraja yamekatika. Mvua zinazoendelea kunyesha katika mikoa mbalimbali zimeendelea kuleta madhara ikiwemo kusababisha vifo vya watu wanne wa familia moja na kukata mawasiliano ya upande mmoja kwenda mwingine. Mwenendo wa hali ya mvua unadaiwa kusababisha vifo vya watu wanne familia moja wanaishi mtaa wa Goroka katika wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, walidondokewa na ukuta wa nyumba iliyokuwa imejengwa karibu na makazi yao. Tukio hilo limetokea siku ya jana ambapo Lydia Heza mwenye umri wa miaka 21, Agnes Elia mwenye umri wa miaka 20, Stella Rujukundi mwenye umri wa miaka 20 na Joyce Rujukundi mwenye umri wa miaka 12 walifariki dunia huku wengine 7 wakinusurika katika tukio hilo.
Mvua iliyonyesha ilisababisha ukuta wa nyumba hiyo ya jirani kuangukia kwenye chumba cha walicholala watu watano, kati yao ni hao wanne waliofariki, huku Rachel mwenye umri wa miaka 9 anayesoma darasa la 4 shule ya Goroka akinusurika. Akizungumzia tukio hilo siku ya jana, Mariamu Julius ambaye ni mama wa familia hiyo amesema walionusurika walikuwa wamelala nyumba ya jirani. Unasema katika nyumba yangu hii iliyobomoka ilikuwa na vyumba vitatu, na siku ya tukio ukuta uliangukia katika chumba walicholala mabinti zangu watano, lakini Recho amepona baada ya kukutwa juu ya chandarua wakati ya uokoaji, amesimulia. Amesema katika nyumba hiyo chumba kimoja alikuwa amelala yeye pamoja na mumewe Sajoni pamoja ambaye siku hiyo aliwahi kutoka kwenda kazini. Chumba kingine walilala watoto wanne wa kiume, wawili kati yao ni watoto wangu, wengine walikuwa ni rafiki zao ambao huwa wanasoma nao pamoja. Mariamu amesema katika hao wanne waliofariki, wawili ni watoto wake wa kuwazaa ambao ni Stella pamoja na Joyce, lakini waliobaki ni watoto wa dada zake waliokuja kuwasalimia kutoka katika mkoa wa Kigoma. Wakati hayo yanaendelea kule katika jiji la Dar es Salaam, mpenzi mtazamaji, hapo hapo katika jiji hilo tunaambiwa kwamba polisi imewachia huru Boni Yai pamoja na Malisa, wametoa msimamo wao. Aliyewahi kuwa meya wa Ubungo Jacob Boniface maarufu kama Boni Yai pamoja na mwanaharakati Malisa wameachiliwa kwa dhamana na jeshi la polisi kanda maalum katika jiji la Dar es Salaam baada ya kushikiliwa kwa siku 3 kwa tuhuma za uchochezi. Tuhuma za uchochezi zinazokabiliwa wawili hao ni kuchapisha taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa jeshi la polisi linaua raia, wakihusisha kifo cha Robert Mushi maarufu kama Baba G. Tuhuma hizo zilinukuliwa na jeshi la polisi na kudai taarifa hizo zinachochea chuki kati ya jamii dhidi ya taasisi hiyo na kwamba Mushi alifariki dunia kutokana na ajali ya barabarani. Mwili wake tayari umezikwa siku ya Alhamisi nyumbani kwao. Kufuatia taarifa hizo, jeshi la polisi liliwaita wawili hao kuwahoji Aprili 25 mwaka wa 2024, wakaripoti kituo cha polisi Oysterbay, lakini mkuu wa upelelezi katika mkoa wa kipolisi Kinondoni akawapeleka katika ofisi za kanda maalum ya Dar es Salaam. Hata hivyo, baada ya kuripoti walishikiliwa kwa ajili ya mahojiano mpaka walipoachiliwa siku ya jana. Wakizungumza na waandishi wa habari muda mfupi tu baada ya kuachiliwa siku ya jana, wawili hao wamesema hawataacha kutetea haki za raia. Jacob amesema wamepewa dhamana na watatakiwa kurudi siku ya Jumatatu asubuhi katika kituo cha polisi cha Dar es Salaam. Meya huyo wa zamani wa Kinondoni na baadaye ubunge kupitia Chadema amewashukuru Watanzania kwa kuwapigania hadi kuachiliwa baada ya kushikiliwa kinyume cha sheria. Licha yaliyotokea, Jacob amesema hataacha kupigania uhai wa Watanzania na hawapo tayari kuona watu wanapotea. Amesema nimehojiwa katika mahojiano yangu, nimetaja watu waliopotea kwa majina, badala ya jeshi la polisi kutuona maadui watuone marafiki, kuhakikisha watu hawapotei na waliopotea wanapatikana, ndugu zao wazike miili, kuliko familia kukaa miezi 6 mwaka bila kuona wapendwa wao. Pia na kukaa rumande kwa siku 3. Jacob amesema hawatanyamazishwa kwa kunyimwa dhamana, wakiwataka wote waliopoteza ndugu zao wapeleke taarifa zake. Hayo ndio nilikuwa nimekuandalia asubuhi hii hapa leo Jumapili tarehe 28 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na nilikuwa ninachambua hayo kukuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie asubuhi njema.